Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tunasoma Mwanzo sura ya 36 mpaka sura ya 38. Hivi ndivyo vizazi vya Esau, ndiye Edomu. Esau alitwaa binti za Kanaani kuwa wakeze. Nilichojifunza siku ya leo ni kuwa msiri. Yaani kuna mambo ambayo Mungu anakuambia juu ya maisha yako, yatunze. Hizi habari za Yusufu mpaka ndugu zake wakaweka hila juu ya maisha yake ni kwa sababu aliwaambia vile Mungu amemwambia atakwenda kuwa nani. Na siku zote unapowaambia watu mazuri ambayo Mungu anakwenda kukutendea, lazima wataweka hila, hila, hila. Wanasema kuwa na kifua. Zipo siri nyingi Mungu anakuambia kupitia ndoto, kupitia maono. Weka, tunza. Hey, wewe unaweza tu ukawaambia ndugu zako kwa upendo, lakini kumbe ndani yao wamejaa hila. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na siri. Yale Mungu anayotuambia, iwe ni katika ndoto, iwe ni katika maono, weka siri baina yako wewe na Mungu. Wakati mwingine unakuwa na mipango. Hivyo umeshawahi kuona kwamba unaweza kuwa umepanga mipango labda ufanye jambo fulani mwaka huu. Ukimshirikisha tu rafiki yako au ukimshirikisha tu ndugu yako, ukamwambia ninataka kufanya moja mbili tatu, lile jambo huwa halikamilikaji. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kujua yeye ndani ya moyo wake anawaza nini. Dunia sasa imejaa watu wenye hila nyingi. Weka kifuani siri za Mungu, weka kifuani mipango yako uliyojiwekea, weka kifuani, yaandike, ombea mipango yako, mikakati yako bila kumwambia mtu. Nakutakia siku njema, tukutane tena siku ya kesho.
Naibariki Jumapili yangu.
I bless my Sunday.
Ndio maana ninakuja ibadani.
That's why I come to church service.
Ni siku yangu mpya
It is my new day
ili niweze kutembea katika mapya.
for me to move in newness.
Amen.